Pamoja na kwamba kumekuwa na vita kubwa juu yangu kwenye mitandao ya kijamii, bado naamini kwamba 100% nikirudi Young Africans mashabiki watanipokea vizuri. Kitu ambacho nimejifunza Tanzania ni kwamba mashabiki wengi huwa wanajali maslahi yao na sio ya wachezaji. Kucheza misimu miwili ndani ya Young Africans ilikuwa ni furaha sana kwao, ila nilipofikia hatua ya kuweza kuondoka watu walianza kunichukia bila sababu yote. Hayo ni maneno ya Fiston Mayele akizungumza kwa hisia kabisa. E bwana, inaelezwa kuwa kama unavyojua, tukijaribu kufanya uchambuzi wa haya maneno alichokizungumza hapa, ambapo anasema kwamba katika ligi ya Tanzania au katika mitandao ya kijamii kumekuwa na maneno mengi juu yake kuhusiana na kuhusishwa na klabu ya Simba, pia kuhusishwa na vilabu vingine, lakini nia na dhumuni ni kurudi Tanzania. Je, anarudi wapi? Lakini hapa mwishoni ameweza kuzungumza na kusema kwamba anatamani aweze kurejea Tanzania kwa sababu muda wote aliokaa Tanzania kwa kipindi chote amekuwa na furaha sana, tofauti na alivyoenda huko, kwa sababu anasema kwamba huko kidogo imekuwa ni tofauti, hakupata furaha kama aliyoipata Tanzania, kwa sababu alivyokuwa Tanzania alikuwa mashabiki wanamfurahisha sana, na tunakumbuka pia wakati yupo Tanzania Fiston Mayele alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Hata tunakumbuka alipopata zawadi mbalimbali kutokana na mashabiki walivyokuwa wakimpenda, hasa wengine waliamua kumpatia hata ng'ombe. Tunakumbuka Mayele ashakupewa ng'ombe na shabiki. Basi hiyo imeweza kufanya Fiston Mayele aweze kutamani kurejea ndani ya ligi kuu. Je, atatua wapi? Atatua Simba au atatua Young Africans? Young Africans kwa upande wao kumrejesha Fiston Mayele ni jambo jema sana, kwa sababu hata hivyo hawakupenda kumuondosha. Aliondoka kutokana na fedha ambayo iliwekwa na Pyramids wakimhitaji, lakini kwa sasa dirisha lipo wazi kabisa na Fiston Mayele kama nia yake ni kurudi Tanzania, basi anakaribishwa na Young Africans wapo tayari kumweza kumkaribisha. Kwa hivyo endapo mambo yatakuwa vizuri, tunaweza tukamuona akirejea Fiston Mayele ndani ya ligi yetu ya NBC Premier League akikiwasha ndani ya Young Africans. Basi maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Mtoa maoni yako afu tukutane mbele kwa mbele. Hii ni Jebison Paul TV, basi sina la ziada. Tukutane muda na saa mwingine ambao utapata muda wa kujadili mambo mengi. Nazidi kukupa taarifa kuhusiana na Fiston Mayele kuhusu kurejea ndani ya klabu ya Yanga, mpango wake upoje? Maana hizi ni dalili tayari hapa anawaita kwamba waweze kukaa chini na kuweza kujadili, kwa sababu tayari ameshaona kwamba sehemu ya furaha kwake ni Tanzania.